بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الباب 25، mlango wa 25 ndio ambao tunaanza nao leo kwenye kitabu Riyadh as-Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. Babul amri bi ada'il amana. Babul amri biada'il amana, mlango unaoamrisha watu kuzitekeleza amana, kuzirudisha amana kwa wenye amana zao. Babul amri biada'il amana. Shekhe kama kawaida huanza na baadhi ya aya ambazo zinanasibiana na mlango. قال الله تعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. وقال تعالى: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Hizi ndio aya mbili ambazo Al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala amezitanguliza mwanzo wa mlango huu. Aya ya kwanza Suratu Nisa 58, inna Allaha, hakika Allah, yaamurukum, anakuamrisheni enyi Waislamu, an tuaddu al-amanati ila ahliha, mzifikishe amana kwa wenyewe. Na amana zimegawanyika sehemu mbalimbali na ziko aina mbalimbali. Ila mara nyingi unapozungumza amana watu huenda kwenye pesa au vitu vya thamani, ni sehemu katika amana, kwamba mtu anapokupa kitu chake umtunzie, unapofika muda anakitaka kitu chake unatakiwa umfikishie kitu hicho. Na amri ya Allah, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, hii dhahiri ni amri ya kuzirudisha amana kwa wenye amana zao, lakini ndani yake kuna amri ya kuzitunza hizo amana wakati ziko mikononi mwenu, kwa sababu ili uweze kuirudisha ni lazima uitunze wakati unayo. Na baadhi ya wema waliotangulia walikuwa wamefika hatua ya mbali katika kuitekeleza aya hii, mpaka ilifikia baadhi yao, mfano amepewa pesa, bana, 100,000 hii nihifadhie, nitakuja kuchukua baada ya wiki. Mwenye pesa yake anapokuja kuichukua anampa 100,000 ile ile, sawa sawa, sababu inawezekana amekupa 100,000 ukaitumia, umefika wakati madamu unajua nayo, namchomolea popote nampa, hakuna kosa, madamu kiwango ni kile kile, haina haja ziwe noti zile zile. Lakini wengine walikuwa wanatunza kile kile alichopewa hata kama ana mbadala. Hiki ni kilele katika kutunza amana. Kwa hiyo aina ya kwanza ya amana ni amanatul mal, ni amana ya mali ambayo wanachuoni wanaita alwadia. Alwadia ni kile kitu ulichopewa ukitunze kwa muda fulani ili mwenyewe akija umrudishie. Hii ni amana ya kwanza. Lakini miongoni mwa amana vile vile ni zile amana zinazohusiana na haki ya Allah Azza wa Jalla. Allah kuna mambo ametukalifisha, hili fanyeni na hili msifanye. Hizo zote ni amana. Kwa hiyo Allah anatuamrisha turudishe hizo amana kwa wenyewe, kwa maana kwamba Allah ametupa amana ya sisi kufanya ibada, kuacha maasi. Katika uaminifu ni kutekeleza yale ambayo tumeamrishwa na Allah Azza wa Jalla, kwa kuwa ni sehemu katika amana. Na wanadamu walimwahidi Allah Azza wa Jalla kwamba amana hiyo wataifanyia kazi na wataitekeleza. Wa idha akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum Wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna. Kwa hiyo kabla Allah hajatuleta juu ya mgongo wa ardhi, alituchukua kutoka kwenye mgongo wa baba yetu Adam, akatuuliza, mimi sio Mola wenu? Tukasema wewe ndio Mola wetu. Kwa hiyo tukaweka ahadi mbele yake kwamba tutamwabudu. Hiyo ni amana Allah ametupa, tunatakiwa tuitekeleze. Na katika amana ni al-amana fi huquqi al-bashar, ni amana kwenye haki za wanadamu, ikiwemo amana labda ya mali au vitu vingine. Lakini vile vile miongoni mwa amana ambayo mtu unatakiwa uitunze na kama kuirudisha uirudishe kwa mwenyewe, labda siri uliyopewa na mtu. Umezungumza na mtu akwambia, bwana, hii siri usimwambie mtu, hii ni kati yangu mimi na wewe tu, kwa sasa hatakiwi kujua mtu mwingine. Kama habari ndiyo hiyo, kuitunza hiyo siri ni sehemu katika kutunza amana. Pamoja na kuwa kuna baadhi ya watu hawana vifua, na ni maarufu kwamba ukitaka habari yako ienee, basi kamwambie fulani. Ana kasi ya kueneza habari kushinda kasi ya umeme. Lakini kama wamepewa taarifa, bwana, hii baki nayo, muda wa kuisema sema haujafika. Kama we ni mwaminifu, unatakiwa kweli kubaki na hiyo habari. Ijapokuwa wataalamu wanasema hamna siri ya watu wawili, hamna siri ya watu wawili, lakini haya ni maneno tu ya kuhimiza yule mwenye siri aitunze siri. Wanasema idha dhaqa sadru almar'i an sirri nafsihi fasadru alladhi yastawdi'u sirra adyaqu, kifua chako kama kimekuwa kidogo, umeshindwa kutunza siri zako, kifua cha unayempa siri zako ni kidogo zaidi kuliko chako. Na katika amana ni yale yanayojiri baina ya wanandoa, kati ya mke na mume. Haya pia ni sehemu katika amana ambayo inatakiwa itunzwe, isifikishwe kwa yoyote. Yanayojiri kati ya mume na mke ni sehemu katika amana. Ala kulli hal, al-amanat kathira. Kwa hiyo zote hizo Allah anatuamrisha katika aya hii, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, hakika Allah anakuamrisheni muzirudishe amana kwa wenyewe. Na haya tuliyotaja ni mifano tu katika hizo amana. Labda ukija kwa waajiriwa, ule muda wa ajira pia ni amana, wanatakiwa wautendee haki. Kama kazi yako inaanza saa 7 mpaka saa 10, basi uende na huo muda, labda itokee dharura. Kwa hiyo alamanatu kathira, aya hii inatuamrisha kila aina ya amana uliokabidhiwa unatakiwa uitunze, na kama ni ya kurudishwa kwa mwenye amana yake unatakiwa uirudishe. Na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi alisifika na sifa ya uaminifu. Hata kabla hajawa mtume alikuwa anaitwa as-sadiqu al-amin, mkweli muaminifu. Ndio maana Makuraishi walimfanya kuwa ndiyo benki yao, walikuwa wanatunza mali zao kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, pamoja na uadui mkubwa waliokuwa wanamfanyia, lakini hajawahi tafuna hata shilingi moja yao, pamoja na ukata wa maisha aliyokuwa anaopitia, pamoja na tabu za kipato labda alizokuwa anazipitia, lakini hakuwahi kuthubutu kwenda kinyume na sifa aliyokuwa nayo, sifa ya uaminifu. Na hasa ili uwe mwaminifu kweli ni pale unapopewa kitu ukawa unakihitajia lakini ukakitunza kwa sababu si chako. Inawezekana huu ndio muda sahihi wa kuitwa mwaminifu, lakini umepewa kitu ukitunze, una 1000 mfano wake, inawezekana tukaona wewe ni mwaminifu, lakini sio mwaminifu sababu tu hicho kitu unacho. Kama ingekuwa huna labda ungekitafuna. Lakini ashahid, Muislamu anatakiwa asifike na sifa ya al-amana. Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Al-aya thaniya, aya ya pili fi al-bab, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal, hakika sisi tuliikadimisha, tulitaka kuikabidhi amana ala samawati wal ardi wal jibal, tuikabidhi amana hiyo kwa mbingu na ardhi na milima. Na maana ya amana hapa, pamoja na kuwa ni tafsiri nyingi zimefasiriwa amana, tafsiri inayokusanya maana zote ni yale maamrisho ya Allah azza wa jalla, kwamba fanya hili, usifanye hili, ukifanya hili utalipwa thawabu, ukifanya hili utalipwa madhambi. Kwa hiyo amana hiyo tulitaka kuikabidhi mbingu Ardhi na milima. Fa abaina an yahmilnaha, vyote vikakataa kuibeba hiyo amana, sio kwa kibri, lakini kwa kuhofia kwamba ya Allah, ukitupa hii kazi huenda sisi tusiitendee haki. Wa ashfaqna minha, na vyote hivyo vikaogopa kuibeba hiyo amana. Wa hamalaha al-insan, lakini binadamu akaibeba hiyo amana. Ndio maana sisi ndio tuliokalifishwa wanadamu, lakini mbingu, ardhi, milima, bahari, sijui kitu gani, hivi vyote havijakalifishwa, viliona uzito kubeba mzigo huo wa amana ambao huenda vingeshindwa kuutendea haki. Unaweza ukajiuliza, mbingu, ardhi, majabali, hivi vyote sio viumbe hai. Sasa ilikuwaje haya yote yakatokea? Sijui vilitaka kupewa kitu fulani vikakataa. Naam, si viumbe hai na hatuwezi kuvizungumzisha sisi wanadamu, lakini Allah anaweza kufanya chochote kwa yoyote. Allah anaweza kukizungumzisha kile ambacho kawaida kwetu hakina uwezo wa kuzungumza. Anaweza kukisemesha kile ambacho sisi tunaona hakina uwezo wa kusema. Kwa hiyo Allah ala kulli shay'in qadir yani. Na ndani ya Qur'an kuna mifano mingi kwamba Allah aliumba mbingu na ardhi akaviambia njooni, vikasema tunakuja. Na siku ya Kiyama tunatambua kwamba kuna baadhi ya viungo vitazungumza katika mwili wa mwanadamu, ikiwemo mikono, labda miguu. Wakati huo mdomo ambao kawaida ndio unaosema utakuwa umefungwa. Kwa hiyo Allah anajua vile alivyofanya, lakini ashahid alitaka kuwakabidhi hii amana, kuvikabidhi viumbe hivi as-samawati wal ard wal jibal, fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Binadamu ndiye aliyebeba hiyo amana, yeye ndiyo mukallaf. Innahu kana dhaluman jahula, hakika mwanadamu amekuwa ni dhalimu tena aliyemjinga. Dhalimu pale ambapo ataacha kuyatekeleza yale ambayo ameyabeba, atafanya maasiya. Jahula, mjinga, hatakuwa tayari kuyatambua yale ambayo alikuwa tayari kuyabeba. Kwa hiyo ili usiwe dhaluman jahula, unatakiwa usifanye maasiya na ukitambue kile ambacho umepewa na Allah, hiyo amana, ili uitendee haki ya amana hiyo. Aya hii imekuja kwenye mlango wa amana. Maana yake amri za Allah alizotuamrisha na makatazo aliyotukataza, hivi vyote vinaitwa amana. Kwa hiyo muaminifu hasa ni yule ambaye uaminifu wake unaanzia katika sheria, kwa kuyafanya yale yanayotakiwa kuyafanya kadri ya uwezo wake na kuyaacha yote yaliyokatazwa na Allah azza wa jalla. Huyu naye pia anaitwa al-amin, muaminifu. Ndio maana hata Jibril anasifiwa kuwa ni al-amin, muaminifu. Kwa nini? Kwa sababu kile alichopewa na Allah azza wa jalla akifikishe kwa mitume, akiwemo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alikuwa anakifikisha kama inavyotakiwa. Huyu anaitwa al-amin. Na wewe ili uitwe al-amin, kile ulichoamrishwa na Allah ukitekeleze, unatakiwa ukitekeleze kama ulivyoamrishwa, nawe utakuwa ni al-amin. Miongoni mwa hadithi ambazo shekhe amezitaja katika mlango huu, nafikiri takriban ni hadithi 4 au 5. Tuanze na hadithi ya kwanza. Qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala ayatul munafiqi thalathun idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana, muttafaqun alayhi. Wa fi riwaya wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslimun. Hadithi anipokea Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-Iman, babu alamati al-munafiq, hadithi nambari 33. Na anipokea Imam Muslim kwenye kitabu al-Iman, babu bayani khisal al-munafiq, hadithi nambari 59. Riwaya ya pili, wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslim, hii ni riwaya ya Imamu Muslim kwenye kitabu al-Iman, hadithi nambari hiyo hiyo 59, mlango huo huo, babu bayani khisali almunafiq. Hii ndiyo hadithi ambayo Sheikh ameanza nayo katika mlango, na ni hadithi mashhur, inasimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah amesema, ayatul munafiqi thalathun. Aya bimaana alama, aya alama.
Wa ayatun lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulki al-mashhun. Ayatul munafiqi, alama za muongo au alama za mnafiq. Na mnafiki ni yule anayedhihirisha jambo fulani, lakini uhalisia wake ni tofauti na vile anavyodhihirisha. Na unafiki umegawanyika sehemu mbili, eh? Unafiki wa kiitikadi huu unamtoa mtu katika Uislamu, na unafiki wa kimatendo haumtoi mtu katika Uislamu, lakini unaathiri imani yake. Kwa hiyo alama hizi alizotaja Mtume alayhi salatu wassalam ni alama za unafiki wa kivitendo, si ule unaomtoa mtu katika iman. Lakini iwe itakavyokuwa, kama hizi ni alama za muongo na Muislamu katika sifa zake si muongo, maana yake anatakiwa aepukane na alama hizi ili asiwe katika almunafiqin. Ayatul munafiqi thalathun, alama za mnafiki ni tatu. Katika alama zake ni hizi tatu. Ya kwanza, idha haddatha kadhaba, muongo, anapozungumza anadanganya. Idha haddatha kadhaba, anapozungumza anadanganya. Anaweza akawaambia jambo mkahamasika, mkifuatilia kumbe uongo bana. Ndivyo mnafiki alivyo. Na hata wale wanafiki waliokuwepo zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wale walikuwa ni wanafiki wa kiitikadi, lakini alama hizi zote walikuwa nazo. Idha haddatha kadhaba, anapoongea anadanganya. Wa idha waada akhlafa, na anapoahidi huenda kinyume na kile alichoahidi. Nitakuja bana kesho muda fulani, kesho haonekani, na wala dharura yake pia haijulikani. Nitakupa kitu fulani, hupati hicho kitu. Huu ni uongo katika ahadi, na hii ni sifa ya wanafiki. Hivyo ikiwa ndivyo, maana yake Muislamu hatakiwi kuwa na sifa hata moja katika hizi sifa. Sifa ya tatu, wa idha tumina khana, na anapoaminiwa hufanya khiana. Na hii ndio sifa inayoendana na mnasaba wa mlango huu. Wa idha tumina khana, anapoaminiwa hufanya khiana katika chochote. Anapopewa siri hatunzi siri, anapopewa mali ya mtu haitunzi hiyo mali. Anapoaminiwa kwenye biashara pia anafanya khiana, kwenye chochote vile anafanya khiana. Hivi ndivyo alivyo almunafiq. Kwa hiyo hizi sifa tatu ni miongoni mwa sifa za mnafiq, ikiwemo sifa ya khiana. Na kwa kuwa Muislamu anaamrishwa kuwa mwaminifu, asiwe haini, hivyo basi hatakiwi kujipamba na sifa zote hizi, ikiwemo sifa ya khiana, si sifa ya Muislamu. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine, wa in sama wa salla wa zama annahu muslim, huyo atakuwa ni mnafiki mwenye sifa hizi, hata kama atafunga, atasali, atasema yeye ni Muislamu, lakini madamu hizi sifa anazo, basi huyu ni munafiq. Tujitahadhari na sifa hizi kwa kuwa si sifa nzuri. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametukhabarisha hizi sifa kwa malengo mawili. La kwanza tuzitambue, alafu tujitahadhari nazo, tusiwe ni miongoni mwa wale ambao wamesifika na sifa hizi. Lakini lengo la pili, tujitahadhari na wale wenye sifa hizi na tutambue kwamba hawa ni wanafiki, si watu wa kuaminika. Alhadith athani, hadithi ya pili katika mlango sawa na hadithi 200 kuanzia mwanzo wa kitabu. Qala wa an Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu qala حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثين قد رأيت أحدهما وأنا أنتظر الآخر. حدثنا أن الأمانة نزلت في جذر قلوب الرجال. حدثنا أن الأمانة نزلت في جذر قلوب الرجال، ثم نزل القرآن فعلموا من القرآن وعلموا من السنة. ثم حدثنا عن رفع الأمانة فقال: ينام الرجل النومة فتقبض الأمانة من قلبه فيظل أثرها مثل الوقت، ثم ينام النومة فتقبض الأمانة من قلبه فيظل أثرها مثل المجل، كجمر دحرجته على رجلك فنفط فتراه منتبرا وليس فيه شيء، ثم أخذ حصاة فدحرجه على رجله فيصبح الناس يتبايعون فلا يكاد أحد يؤدي الأمانة حتى يقال إن في بني فلان رجلا أمينا، حتى يقال للرجل ما أجلده، ما أظرفه، ما أعقله، وما في قلبه مثقال حبة من خردل من إيمان. ولقد أتى علي زمان وما أبالي أيكم بايعت، لئن كان مسلما ليردنه علي دينه، ولئن كان نصرانيا أو يهوديا ليردنه علي ساعيه. وأما اليوم فما كنت بايع منكم إلا فلانا وفلانا. متفق عليه. قوله جذر بفتح الجيم وإسكان الذال المعجمة، وهو أصل الشيء، والوقت بالتاء المثنات من فوق الأثر اليسير. والمجلو بفتح الميم وإسكان الجيم هو تنفط في اليد ونحوها من أثر عمل وغيره. قوله منتبرة أي مرتفعة. قوله ساعيه أي الوالي عليه. حديث ameipokea الإمام البخاري kwenye kitabu الرقاق باب رفع الأمانة، hadithi nambari 6497, na Imam Muslim kwenye kitabu al-Iman babu raf'i al-amana wal iman min ba'd al-qulub, hadithi nambari 143. Hudhaifa ibn al-Yaman ndiye anayesimulia hadithi hii, na huyu ni mtunza siri wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Hudhaifa ibn al-Yaman anaitwa sahibu sirri, mtunza siri za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kuna baadhi ya mambo Bwana Mtume alimwambia Hudhaifa hakuwaambia masahaba wengine, na masahaba walikuwa wanajua kwamba Hudhaifa anatunza siri za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na katika uaminifu wake hakuwa tayari kumueleza hizo siri yoyote. Sababu katika siri alizokuwa nazo Bwana Mtume aliwahi kumpa majina ya wanafiki takriban 13 hivi, kwamba hawa ni wanafiki. Hawakuwa wanajulikana kwa majina yao kwa mwingine katika masahaba, ila masahaba walikuwa wanajua kwamba Hudhaifa kuna majina ya wanafiki anayo. Sasa Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, kwa uchamungu wake aliokuwa nao, alikuwa kila uchao anamuuliza Hudhaifa, bana, mimi katika hayo majina simo. Umar ibn al-Khattab anamwambia, anshuduka Allah hal samani laka Rasulullah, na kuomba kwa jina la Allah, Mtume kantaja katika hao waliowataja. Na Hudhaifa hakuwa tayari pia kumwambia Umar, kwa sababu Umar alichotaka atajue yale majina, ayajue tu. Lakini mwisho Hudhaifa ibn al-Yaman akamwambia, la, wewe sidhani kama umo, lakini ijapokuwa sikutakasi, sidhani kama umo, lakini pia sikutakasi. Kwa hiyo hakuwa tayari kuyataja yale majina moja kwa moja, kwa kuwa ni siri hii aliyopewa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu anasema, hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hadithaini, Bwana Mtume aliwahi kutueleza vitu viwili. Qad ra'aytu ahadahuma wa ana antadhiru al-akhar, kimoja nimeshakiona lakini kingine bado nakisubiri. Kipi ulichokiona? Qala hadathana anna al-amanata nazalat fi jadhri qulubi ar-rijali, alitueleza Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kwamba Allah aliteremsha uaminifu kwenye vifua vya baadhi ya watu. Kuna watu walikuwa wanasifika na sifa za uaminifu kabla, fi jadhri, fi asli, katika asli, katika vifua vya watu Allah alishusha uaminifu. Kuna watu Allah aliwaumba wakiwa waaminifu, masha Allah, katika asli yao. Thumma nazala alquranu fa'alimu min alqur'ani wa alimu min as-sunnah, kisha ikateremka baadaye Qur'ani, wakajifunza ndani ya Qur'ani jinsi wanavyotakiwa kuwa waaminifu, kwa hiyo wakaboresha ile sifa. Waalimu min as-sunna, lakini pia wakajifunza katika sunna jinsi ya kuwa waaminifu, wakawa waaminifu zaidi. Katika asli walikuwa ni waaminifu, na maana kabla ya Uislamu, lakini ilipokuja Qur'an na maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, wakawa waaminifu zaidi. Taban wapo watu wa hivyo ambao walikuwa ni waaminifu kabla alislam katika masahaba, na hata baada ya kuingia katika Uislamu wakawa ni waaminifu zaidi. Mpaka katika zama zetu hizi wapo watu wa aina hiyo, na wengine inawezekana si Waislamu lakini wanasifika katika sifa ya uaminifu kuliko Waislamu.
Sasa hawa ambao si Waislamu tunatarajia labda wakiingia katika Uislamu watakuwa waaminifu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu uaminifu katika Uislamu ni ibada. Yule ambaye si Muislamu akiwa mwaminifu imetokea tu hivyo, lakini Muislamu anapokuwa mwaminifu anaamini kwamba hii ni sifa ninayotakiwa kujipamba nayo, na kujipamba na sifa hii ni sehemu katika uchamungu. Kwa hiyo inakuwa nurun ala nur. Thumma hadathana an raf'i al-amana, hili ndio bado hajaliona. Anasema kisha Bwana Mtume akatuhadithia kuhusiana na kuondolewa hii sifa ya uaminifu. Faqala, akasema katika yale yatakayotokea zama hizo, yanamu rajulu naumata, itakuja kufikia wakati mtu atalala kiusingizi. Yanamu rajulu annaumata, mtu anaweza akalala usingizi tu wa kawaida. Fatuqbadu al-amanatu min qalbihi, ukaondolewa uaminifu katika moyo wake. Fayadhallu atharuha mithla alwaqti, ikabaki athari ya uaminifu mfano wa kitu kidogo. Alwaktu ni athari ya kitu kidogo, lakini wanasema alwaktu ni mfano mahala pawe na rangi, alafu labda papite maji au mfano wake kitu ambacho kinaharibu hiyo rangi, alafu ibaki rangi kidogo kwa mbali, ndio inaitwa alwaktu, athari ndogo ya kitu. Kwa hiyo mtu atalala usingizi, akiamka hakuna tena uaminifu katika moyo wake, ameamka jambazi. Fayadhallu atharuha mithla alwaqt, atabaki na athari ndogo ya uaminifu, yani kabaki na punje ya uaminifu. Thumma yanamu an-naumata, kisha atalala usingizi mwingine. Fatuqbadu al-amanatu min qalbihi, itatolewa tena amana na uaminifu katika moyo wake. Fayadhallu atharuha mithla athari almajli, itabaki athari ya uaminifu mfano wa athari ya malengelenge, mfano wa athari ya malengelenge. Si mnalijua lengelenge? Umefanya kazi labda kwa mikono yako, kazi ngumu, baadaye kukatokea uvimbe uvimbe, ngozi kusinyaa au kufutuka. Haya ndio malengelenge. Sasa lengelenge hamna kitu, ni kitu tu kimevimba, lakini hata ukitoboa hutoi kitu pale. Ni ngozi ile ile ya kawaida na nyama ile ile. Kwa hiyo inaonekana kuna kitu, kumbe hakuna kitu cha ziada, kwa sababu mwisho wa siku lengelenge likipona ile athari inaondoka, na kama ni mkono unabaki vile vile. Fayadhallu atharuha mithlu au mithla almajli, utaondolewa uaminifu, itabaki athari yake katika moyo wake kama athari ya lengelenge kwenye mkono. Qala kajamrin daharajtahu ala rijlika, mfano wakala moto uliolipitisha juu ya mguu wako. Fanafita, mguu ukavimba vimba ukatengeneza malengelenge. Fatarahu muntabiran, ukaona mguu sehemu zenye malengelenge umeinuka inuka. Muntabiran bimaana murtafi'a. Walaysa fihi shay, ile hali ndani ya lengelenge hamna kitu cha maana hivyo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba itafika wakati uaminifu utakuwa haupo kabisa. Kuna watu watakuwa wanatembea vifua mbele kama vile waaminifu, lakini hawana uaminifu wowote. Ndiyo maana yake. Maanahu sayati ala nnasi zaman turfa'u al-amanatu tamaman, itafika zama uaminifu utakuwa umetoweka kabisa. Hata kwa wale ambao walitarajiwa kuwa waaminifu watakuwa si waaminifu. Na inawezekana sijui zama hizi tumeshaanza kuziishi au vipi, Allahu aalam. Sababu hata wale ambao wanaonekana wana sifa mfano za kuwa waaminifu, na wao pia wamekuwa wapiga dili. Qala thumma akhadha hasatan fadahrajahu ala rijlihi, Bwana Mtume baada ya kuyasema haya akachukua kijiwe kidogo akakipitisha juu ya mguu wake kuonyesha labda athari ambazo zinaweza zikaachwa kama malengelenge. Kisha akasema fayusbihu nnasu yatabayaun, wakati huo ukifika amana ikishaondoka watu watakuwa wanapeana bai'a. Bai'a maana yake ahadi ya utiifu inayotolewa kwa kiongozi.
Watu watakuwa wanachaguana na kupeana bai'a. Fala yakadu ahadun yuaddi al-amanata hatta yuqal, lakini itakuwa ni zama ambazo inakaribia pasipatikane mtu mwaminifu. Hata kiongozi anayepewa dhima ya uongozi naye pia itakuwa anautumia uongozi kwa maslahi yake. Haya yalikuwa mageni wakati ule, yani Bwana Mtume anasema itafika zama na zishafika. Sasa hivi watu wanatambania uongozi sio kwa maslahi ya wale wanaoongoza, kwa maslahi yao binafsi. Sababu historia inaonyesha katika watu waliokuwa wanaishi maisha magumu wakati huo ilikuwa ni viongozi. Kwa nini? Kwa sababu kiongozi anaona wale anaowaongoza wana haki zaidi na kunufaika na kile kilichopo kuliko yeye. Lakini viongozi wa zama hizi wanaanza kwanza kushiba wao, alafu wale wanaowaongoza watakula kama ni ukoko, kama ni kitu gani. Kwa hiyo uaminifu umetoweka, watu wanapambana ili wapate uongozi kwa ajili ya maslahi binafsi. Fala yakadu ahadun yuaddi al-amana, itafika zama pasiwe na mwaminifu. Hatta yuqala, mpaka itafikia kusemwa maneno haya, inna fi bani fulanin rajulan aminan, jamani da, katika kabila fulani, ukoo fulani kuna mtu mwaminifu, si mchezo. Hatta yuqala lirrajuli, mpaka patasemwa kusifiwa mtu, ma ajlada, ma adfara, ma aqala, kwamba fulani ni mtu madhubuti, fulani ni mtu ana akili, fulani ni mtu hodari, asifiwa hapo. Wama fi qalbihi mithqalu habatin min khardalin min iman, ile hali katika moyo wake hakuna hata chembe ya imani. Yani watu watakuja kusifiana sifa ambazo sizo. Huyo ambaye anaitwa mwaminifu ukimleta katika mizani hana chembe ya nini? Ya uaminifu. Inawezekana anaitwa mwaminifu kwa sababu akipewa 1000 aifikishe sehemu anafikisha angalau 50, 950 atakula yeye. Huyu ndio atakuwa mwaminifu wa zama hizo. Lakini ukiangalia katika uaminifu huyu hayumo, na ndio waaminifu wa sasa, alasi kadhalika. Mpaka wenyewe anasema kula lakini usimalize kile ulichotakiwa kufikisha. Kwa hiyo sasa hivi yani kula imekuwa kawaida, mpaka wewe usipokula uonekana wewe mtu wa vipi yani. Yaani niwape mfano ili mnielewe. Sasa hivi itokee mfano labda umeokota milioni 1 katika hali tu ya kawaida, alafu ukabaki nayo, wauliza watu, jamani, nani kapoteza hela yake, ilikuwaje, ilikuwaje, mpaka umpate yule mwenye hela kwa mfano, alafu umpe hela yake. Yeye mwenyewe atakushangaa, huyo mwenye hela kwanza, wewe mtu aina gani huko kweli zama hizi? Anashangaa kwa sababu watu wanachoamini kwamba hakunaga mwaminifu wa aina hiyo. It means huyo anayeshangaa kama ingeiokota yeye hela ya mwingine labda ingeipiga. Kwa hiyo ndio maisha ya watu, jinsi watu wanavyoishi. Kwa hiyo huyo mtu ambaye anakuja kusifiwa kwamba ana akili, mwaminifu, hodari, ukimtia katika mizani hana uhodari wala hana uaminifu. Ndio maana kaanzia kwenye imani, hata imani yake ni imani haba. Qala walaqad ata alayya zamanun wama ubali ayyukum bay'atu, zimenijia zama sasa sijali. Inawezekana haya ni maneno ya Hudhaifa, zimenijia zama mimi sijali, ayyukum bay'atu, nani ambaye nitampa bai'a, nitampa nafasi ya uongozi na ahadi yangu, sababu hali zimevurugika, hajulikani muislamu nani, asiyekuwa muislamu ni vipi, hali tafrani. La in kana musliman la yaruddannahu alayya dinuhu, mimi yoyote nitampa bai'a, kama ni muislamu najua dini yake itamrudisha mahala pasawa. Wala in kana nasraniyan au yahudiyan la yaruddannahu alayya sa'ihi, kama atakuwa myahudi au mnasara najua kiongozi wake atamfanya arudi katika njia ya sawa. Sa'ihi bi maana alwali alayhi, yule anayemsimamia. Qala wa amma alyawma, ama leo zama hizi, faqad kuntu bayi'u minkum ay fama kuntu bayi'u minkum illa fulanan wa fulanan, siwezi kumpa bai'a isipokuwa fulani na fulani, wanaonekana wana sifa, lakini zitakuja zama yoyote atakayekuja mbele yako utampa bai'a, awe muislamu asiwe muislamu, sababu hali itakuwa si hali. Hadithi hii inaonyesha kwamba amana, kuwa mwaminifu ni katika masala muhimu, na miongoni mwa naksi kubwa zitakazotokea, mapungufu makubwa ni watu kupoteza sifa ya uaminifu. Lakini mafundisho ni kwamba iwe itakavyokuwa, Muislamu anatakiwa kuendelea kulinda sifa ya al-amana na sifa ya kuwa mwaminifu, hata kama anaishi katika zama ambazo uaminifu haupo tena.
Na ndio zama hizi ambazo tunaishi ndani yake, ni zama ambazo ukipata mwaminifu basi asilimia yake ya uaminifu ili aonekane mumtazi labda ni asilimia 30, lakini Muislamu anatakiwa kuwa mwaminifu katika ukamilifu wa uaminifu. Kuna mifano mingi hususan katika mabiashara, lakini muda haututoshi kuendelea kupiga mifano. Shahid ni kwamba haya tunayoyazungumza yatakuwa yameeleweka. Leo tukomee hapa, muda si rafiki tena. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaendelea na hadithi ya tatu fil bab. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.